The prophet, we see his prophecies fulfilled. Everywhere woes are emerging. Perilous times are endless, but the bride is ready. Looking up, we go in. Oh, time is up, we go in. Oh, time is up.
All those seals are revealed now. We see his promises fulfilled. All the power is restored now. Our redemption is here and we see.
Mchungaji Adam Issa Shekiao alizaliwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 4 1962 katika kijiji cha Dule Bumbuli wilayani Lushoto mkoani Tanga. Elimu. Mchungaji Adam alisoma shule ya msingi kwa Dule wilayani Bumbuli mwaka 1972 na kumaliza elimu yake mwaka 1979. Kazi. Alikuwa mjasiriamali. Ndoa. Kipindi cha uhai wake alimuoa mke wake wa kwanza aitwaye Doris Mandia na kupatana naye watoto sita, wa kiume watatu na wa kike watatu. Na Mungu alimchukua Doris na akamuoa mke wa pili aitwaye Rose Masawe ambaye alipata naye watoto wawili wa kike. Mchungaji Adam ameacha mke na watoto 8 na wajukuu 13. Huduma ya kiroho. Mchungaji Adam aliamini ujumbe wa wakati wa mwisho mwaka 1989. Amehudumu katika kanisa kwa nyadhifa mbalimbali kama mweka hazina, shemasi na mwaka 1998 akawa mchungaji wa kanisa la Even Light Church Tanga mpaka Bwana alipomtwaa Jumatano ya tarehe 2 mwezi wa 7 2025. Mchungaji Adam alikuwa mpenda watu na mshauri wa kiroho katika jamii. Ugonjwa. Mchungaji Adam Issa Shekiao alipatwa na maradhi ya presha na sukari kwa muda mrefu ambayo yalisababisha ugonjwa wa figo. Maradhi ambayo amepata, alipatiwa matibabu katika hospitali ya Bombo, Aga Khan, Saifee na KCMC Moshi. Kifo. Mchungaji Adam Issa Shekiao alizidiwa na maradhi usiku wa kuamkia Jumatano, na wakati wa kumpeleka hospitali Bombo, Bwana alimtwaa alfajiri tarehe 2 mwezi wa 7 2025. Shukrani. Tunatoa shukrani zetu kwa majirani zetu, ndugu wote waaminio na wahudumu wa makanisa yote ya ujumbe Tanzania, madaktari katika hospitali ya Bombo, Aga Khan, KCMC na Saifee Dar es Salaam. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe.
The prophet. We see his prophecies fulfilled. Everywhere woes are emerging. Perilous times are endless, but the bride is ready. Looking up, we go in. Oh, time is up, we go in. Oh, time is up.
All those seals are revealed now. We see his promises fulfilled. All the power is restored now. Our redemption is here, and we'll see our loved ones.
And we see our loved ones.
We know they shall rise as we go home. Time is up, we going home.
Time is up, we go in.
Home. Time is up.
Look above, my brother, look above, my sister. Time is up, we going home. Time is up. Look above, my brother, look above, my sister. Time is up, we going home. Time is up.
How I long to be in your presence, God. There is no place I'd rather be than in the Holy of Holies. Oh, yeah. For it's your promise, God, we'll meet you there. All of our sorrows, our burdens are lifted. Is where we find peace for our souls. In your presence, God, we'll be singing. Oh, in your presence, God, we'll be singing. Oh, oh, oh. We've gathered here in your holy ground, sitting in heavenly places, filled with your glory. Oh, yeah. We are sure, Lord, we'll meet you there.
Basi ninawakaribisha watu wote. Ninajua kwamba kufika kwenu hapa haikuwa rahisi, mmetumia pesa na ni gharama nyingi, lakini mmeweza kufika mahali hapa kuungana nasi kwa ajili ya msiba huu. Mungu awabariki sana, karibuni. Ninawakaribisha wachungaji wametoka sehemu mbalimbali na wamekuja kutuona. Tunawakaribisha wachungaji wote, nikiwa na shukurani nyingi kwa ajili ya maombi, kwa sababu wameshughulika sana nasi katika shida hii wakati mchungaji wetu anaumwa. Alafu kwa michango, naweza hii sijui nitalielezeaje kwa sababu limekuwa katika mapana makubwa. Mtu yeyote ambaye tulikuwa tunashughulika hili jambo anaweza kuliona. Naweza kuzungumza kwa ufupi, sidhani labda naweza kupata nafasi nyingine kuisemea vizuri kama hivi. Kama limekuja nitalisema. Wakati hali ya mchungaji wetu imekuwa imetetereka na alifikia mahali kwamba kumekuwa na shida mpaka kukawa hali ya kusafisha damu kwa kutumia mashine, kwani shida ya figo, gharama ile ni kubwa. Alikuja mchungaji mzee mmoja akaja kumwangalia, tukaomba naye, akaangalia ile hali akasema, ndugu yangu, kwa hali kama hii ni shida, nitalichukua hili jambo na nitawaambia na watu wengine tusaidiane. Yuko hapa, pengine hatataka niseme jina lake, lakini yuko hapa. Na najua alipoondoka baada ya muda mfupi niliona wachungaji wengi wakifika kuja kumuona. Nikajua ni ile kazi aliyofanya. Basi katika hao waliokuja akaja mchungaji mmoja akaja kumwangalia, yeye akaondoka na wazo lingine. Akachukua hili jambo akaliweka kwenye mitandao ya kijamii, akahimiza michango pamoja na watu wengine. Hili jambo likawa la msaada sana kwetu. Kwa hiyo mimi pengine siwezi kuyataja haya majina ya watu wote. Najua watu waliofanya mambo mengi mazuri ni wengi. Baada ya hapo wamekuja watu wengi wametusaidia kwa michango. Nataka kuambia gharama hizi za kusafisha damu kwa wanaita dialysis ni gharama kubwa, ni kubwa. Nakwambia ni kubwa. Na pengine siseme hapa, lakini yani ni kubwa. Utafanya utafiti utaona. Lakini tusingeweza. Lakini kwa michango ile tuliweza kufanya, tumeweza kufanya. Na mpaka wakati Mungu anamchukua ilikuwa hatujashindwa kufanya. Ilikuwa hatujashindwa kufanya. Kwa hiyo ni jambo tulifika mahali fulani Mungu mwenyewe ameamua kumchukua. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nina shukrani kubwa kwa michango tangu wakati wa matibabu. Nina shukrani kubwa kwa michango kwa ajili ya rambirambi, kwa sababu jambo kama hili tusingeweza. Na nataka kusema jambo moja labda la ziada, kwamba kwa mambo kama haya ndio unakuja unafahamu mwili wa Kristo umeshikamana. Umeshikamana. Kwa sababu kila mahali nchini, bila kujali hao wakoje, tumeshikana katika jambo hili. Kwa hivyo pengine siwezi kulizungumza vizuri sana likaonekana vizuri sana. Naomba itoshe nikitoa shukrani hizi za dhati kwa watu wote walioshiriki kwa njia tofauti tofauti, kwa maombi, kwa michango, wakuja kumuona, hayo yote wameyafanya. Na lingine ni hili la leo ambao wote tuko hapa kwa ajili ya namna hii. Najua limegharimu fedha, limegharimu muda wenu, limegharimu ni mambo mengi siwezi kueleza hapa, lakini kila mmoja anajua ni mambo makubwa. Ninawashukuru sana sana. Basi baada ya hayo, baada ya kutoa shukrani hizo fupi namna hiyo, ninaomba nisichukue muda mrefu, nichukue nafasi hii kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kutuletea neno hapa.
Mungu awabariki wapendwa. Mungu awabariki sana sana sana. Kwanza nitoe pole nyingi tu kwa wapendwa wetu, familia ya mzee wetu Adam, wazazi, ndugu, jamaa. Pia nitoe pole nyingi sana kwa majirani wa mpendwa wetu, mchungaji wetu Adam. Na nitoe pole nyingi mno Kwa wachungaji hawa ambao wamekusanyika siku hii ya leo katika kushiriki kuhifadhi mwili wa mpendwa wetu. Wametoka katika sehemu mbalimbali, mazingira mbalimbali, mazingira magumu, lakini hata hivyo hawakuangalia hilo, waliangalia thamani. Thamani ya mzee wetu aliyelala. Mungu katika wakati huu ametuzungumzia mambo makubwa na ya kina sana. Hata wakati mwingine unakaa na tafakari, kama isingelikuwa Mungu tusingeliyajua mambo haya yote. Unaweza ukawazia kitu hiki kwamba nafsi moja thamani yake ni ulimwengu 10,000. Nafsi hii moja tu, ulimwengu 10,000 ndio unaipata hiyo nafsi. Yaani mpaka inakufanya uone ni jambo la kuheshimika sana. Mungu ameheshimu watumishi wake kuwapa watu wa kuwatumikia, kwa sababu ungeliweza kutumikia nafsi moja na bado ikawa na thamani kubwa ya kutisha, ulimwengu 10,000. Kwa hiyo sasa mpendwa wetu mpiganishaji ametwaliwa. Kwa hiyo tumepata upungufu wa mmoja, lakini Mungu hajawahi kuishiwa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Elia alipoondoka, Elisha alikamata nafasi. Kwa hiyo sina wasiwasi juu ya jambo hilo, lakini kifo kimenigusa sana. Damu alikuwa rafiki yangu mno tu sana tu. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga na kushikamana pamoja kanisa letu la Moshi kuomba kwa ajili ya mzee wetu Adam. Kiukweli tulikuwa tukiwakumbusha kila wakati wamuombee mzee wetu. Na niseme tu hivi, si kwamba Mungu alishindwa kumponya, sio kwamba ameshindwa kumponya, lakini kunayo sababu. Inaweza isiwe na ladha kwetu, lakini kunayo kiungu kabisa ya Mungu kumtwaa mzee wetu katika wakati huu. Angaliweza kumponya kabisa na angelikuwa vizuri kabisa, lakini pengine angepatwa na jambo lingine baya zaidi kuliko pengine hata hili. Sasa kuliko Mungu atupe hiyo, akaona wacha tu amchukue, maana alijua tutaridhika. Tutaridhika. Kwa hiyo kweli kabisa ninaomba tu nitoe salamu za pole kwa dhati kabisa ya moyo wangu. Tumeondokewa na mpendo wetu. Alikuwa jasiri sana, alikuwa shujaa kweli kweli, alikuwa mpiganaji, alikuwa mwaminifu, alikuwa anampenda Mungu, alikuwa na kila aina ya sifa zote tu. Na ninashukuru kwamba kwa yale yote aliyofanya kwa ajili ya Mungu, upande wa pili atalipwa mpaka na riba. Hivyo ndivyo Mungu anavyolipa. Anakulipa mpaka na riba. Atalipwa. Kwani hata ukiileta nafsi moja, Mungu hata kuacha tu hivi hivi, atakulipa. Kwa hiyo amefanya mambo makubwa sana, mambo mengi sana, lakini naamini, nataka nisome tu andiko fulani hivi kwa uchache tu, si kwamba nitaenda sana, kwa uchache tu. Nitataka nisome tu andiko katika kitabu cha Wakorinto sura ile ya 5 mstari labda moja au miwili tu hiyo, na tusome. Kabla ya kusoma tuombe kibali. Mpenzi Baba yetu wa mbinguni, tumekusanyika Baba mpenzi kwa ajili ya tukio hili lililotukia, ambapo mmoja wetu Bwana umemuita nyumbani. Tunakushukuru kwa sababu hajapotea wala hajafa, yuko anaishi vizuri tu. Kwa hiyo omba mpenzi lako, na si tu kutupa faraja kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya chochote, kwa hili lilotukia, lakini Baba utukumbushe sisi wenyewe hapa ni watarajiwa wa jambo hili hili, ili Baba tuweze kujua jinsi ya kujiweka tayari, jinsi ya kujitayarisha kwa ajili ya tukio hili kubwa, ili itakapotukuta tusiwe wenye kupata hasara, bali tutakaopata faida. Naomba Bwana ubariki hili neno na atakayeendelea. Naomba Bwana Yesu kujikabidhi mikononi mwako, wabariki watu hawa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ni wa pili sura ile ya 5 nasoma: kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Niishie tu hapo, mengine nitasoma baadaye. Mwaweza kuketi. Niseme tu hivi, wachungaji watanisaidia kuwa jasiri. Mzee wetu Adamu hajafa. Hajafa. Kinachotuliza hapa ni hilo nyumba iliyohamwa. Tukiitazama hivi asema ameenda. Lakini Adam kulingana na asiyeweza kusema uongo, Adam kipenzi chetu haja. Nini kimetokea? Ameenda nyumbani. Ameenda nyumbani. Kwa hiyo tutaukosa ushirika wake akiwa katika hii ambayo imehamwa. Kwa hiyo mzee wetu kwanza kabisa kabisa kabisa, mzee wetu Adam hajafa. Hajafa. Yuko mzima vizuri mno. Ila tofauti tu pekee ni kijana mbichi mno kama alivyoonekana akiondoka. Ni kijana mbichi sana. Libarikiwe jina la Bwana. Hii tunasoma hapa, Paulo anasema kwa maana maskani, twajua kwamba nyumba ya maskani yetu. Kwa hiyo hii ni nyumba. Hii tunaihangaikia sana mpaka hatuna muda na Mungu. Ni nyumba. Halafu inaharibika. Ikishaharibika unaiacha. Unaingia kwenye nyumba nyingine. Hiyo nyumba nyingine ni ya milele yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naweza mkakubaliana na mimi pia hili. Hatujawahi kuonana. Hatujawahi kuonana. Tumekuwa tukiona tu nyumba ya mtu huyo, lakini mtu huyo hatujawahi kuonana. Huyo ndiye ambaye hafi. Hii ni makao ninayokaa. Haya makao yana tabu, makao haya yana shida, kuna kuugua, kuna hiki na hata kuna kitu kama hicho kilichotokea. Lakini yule mtu mwenyewe wa ndani ambaye ni nafsi, ni roho, hatujawahi kuonana. Kwa hiyo kifo ni utengano. Kifo ni utengano. Biblia inasema unatoka katika huu unaingia katika ule, lakini ungali mtu yule yule, ila tu umebadilisha umbo la kuishi. Huwezi ukaishi mbinguni na mwili huu. Huu haufai. Huu ni udongo, ndipo ulikotoka. Hapo chini, hapo kwenye udongo. Na kuna kauli, lugha fulani ambayo ipo kwa wapendwa wetu, ambayo si kwamba nawashutumu au kuwadhalilisha. Wanasema tumeenda kumweka katika maskani yake ya makazi yake ya milele. Makao yake ya milele haiwezi kuwa kaburi. Wawezaje uishi milele kaburini? Haiwezekani. Kwa hiyo tunaenda kuuweka mwili wa mpendwa wetu Kaburini, lakini yeye ni wa milele. Kwa hiyo hayuko kaburini. Kilichobaki kaburini ni nyumba. Ameeleza vizuri Paulo, maskani yetu hii ya duniani hii ikiharibiwa, tunalo jengo. Libarikiwe jina la Bwana. Kwa hiyo naomba niwape moyo, jipe moyo mpendo wangu. Mradi tu utimize masharti. Mradi tu utimize masharti ambayo Mungu atakwambia. Masharti ambayo Mungu atakwambia. Kwa hiyo tunaweza tukalia, tukaomboleza na nini, ni sawa, kwa sababu hatutaupata ushirika wake tena kama ule tuliouzoea. Lakini kwa habari ya huyo mtu, yeye hajafa. Adamu hajafa. Adamu anatuhurumia kweli. Anasema maskini, watakuja lini wapendwa wangu? Hao niliowaacha katika tabu hizo na shughuli hizo za maisha haya, watakuja lini jamani? Yuko pale. Lakini sio kwamba sisi tunalia, oh maskini, maskini Adamu. Mungu nawabariki. Kwa hiyo nitazungumza maneno machache tu, halafu tutaenda kwa shughuli zingine zinazoendelea. Kwanza hebu niseme hivi. Nasi hapa tulipo tunautazamia wakati wa kuonekana kwake, yani Kristo. Tunautazamia huo. Na hasa ulimwengu wenyewe sasa hivi unatufanya tusicheze mazingira au wakati ulipofika. Matukio yanatufanya tufanye tusicheze cheze. Anasema nasi tunapoiona hiyo siku ikikaribia, nayo ikija, inakuja ikitufanya kutaka kujichunguza. Ndio maana MC alisema sana sana haya maneno si yanamhusu mzee wetu Adam. Hayamhusu. Yanatuhusu sisi ambao hii changamoto inatukabili, iko mbele za uso wetu. Kwa hiyo sasa inatufanya tufanye kujitoa, tujichunguze sana na kutoa hesabu ya nafsi zetu na kuona mahali ambapo tumesimama kama ikitokea. Lakini kwa kuwa tunatambua Bwana ya kwamba hatuna budi kusimama katika uwepo wake siku moja. Kufanya nini? Kutoa hesabu ya maisha yetu ambayo tumeishi kwenye dunia hii ambayo yeye ametupa. Nasi tunajua kuna njia moja tu tunayoweza kupatanishwa na Mungu wetu, na hiyo ni kwa kupitia damu ya mwanae Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu mwanadamu alipotenda dhambi katika bustani ya Edeni, Mungu alimfukuza. Alimfukuza kutoka katika uwepo wake. Na hakuna njia ya kurudi nje ya damu ya mwanakondoo Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa damu yake ndo tunapatanishwa tena kurudi, kwa sababu sisi kwa kuanzia tuwana na binti za Mungu, lakini tulipotea, na njia pekee ya kurudi ni kwa njia ya kukombolewa tena. Sasa hiyo ndiyo njia pekee itakufanya, kama utaikubali, itakufanya ukutane na Adam moja ya siku hizi, kwa njia ya kupatanishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Unajua, niongezee jambo lingine. Mchungaji alipokuwa akiomba pale ndani aligusia kitu hicho, nami naomba nikisome tu hapa. Unajua, Mungu hakuhitaji kuumba mtu ili tu awe amemuumba mtu tu. Au Mungu hakuumba mti ili uwe mti tu hivi, au mlima tu, yaani Mungu aliumba hivi tu basi. Hapana. Mungu hakutuumba mimi na wewe ili tu kuona kama angeweza kufanya jambo hilo. Alituumba kwa kusudi fulani. Kunalo kusudi fulani la wewe kuumbwa, mimi kuumbwa, si ndio? Kwa hiyo kuna kusudi la sisi sote kuwa hapa. Kiukweli liko kusudi, unaweza usijue, Lakini Mungu ana kusudi na ana sababu na wewe kuwa hapa. Upo huko hapa ili tu kuwa mwanadamu mwingine. Upo hapa kwa sababu Mungu alikuumba kwa kusudi fulani. Huko hapa kula tu chakula ambacho Mungu amekikuza au kuzalisha. Huko hapa ili kuishi tu katika nyumba ambayo labda mtu fulani amejenga, au kuvaa mavazi ambayo mtu fulani ametengeneza. Uko hapa kwa kusudi fulani. Haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, wewe ni mkubwa kiasi gani, wewe ni muhimu kiasi gani, au jinsi ulivyo duni. Uko hapa kwa kutumikia kusudi fulani la Mungu. Uwe mwenye dhambi, uwe asiye na dhambi, uko hapo kwa kusudi fulani. Mungu hakukuleta hapa tu hivi hivi, halafu wewe unaelea elea tu, unaelea elea tu, hata ana sababu na wewe. Na hii ndio sababu shetani hawezi kukuchukua mpaka kusudi la Mungu limefanyaje? Limekamilika. Shetani hangelimchukua mzee wetu Adam, ila mpaka lile kusudi la Mungu kumleta Adam duniani limefanyaje? Limemalizika. Kuna mahali fulani tunasoma katika Biblia, miaka ya siku yetu, siku zetu ziko mikononi mwako na miaka yetu iko mikononi mwako. Halafu mahali fulani mtumishi wa Mungu akasema, utufundishe kuzihesabu siku zetu. Utufundishe. Wakati mwingine tunasahau kwamba uko hapa kwa kusudi la kumtumikia Mungu au kuwa katika utaratibu Mungu aliyokuwekea miaka 50 tu, miaka hii 50, na leo una 49. Hesabu. Kwa umebakiza mwaka huu, Mungu amalize na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hatuko hapa tu kuishi tu, kuishi tu, kuishi tu. Hapana, hata kidogo. Tuko hapa kwa kusudi. Shetani hawezi kukufanya chochote mpaka kusudi limemalizika. Hakuna pepo, hakuna kuzimu, hakuna ibilisi, hakuna ugonjwa, hakuna chochote mpaka kwanza kusudi la Mungu lifanyeje? Litimilike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo ndipo shetani anaweza akaruhusiwa, haya kamlete yule. Tena anatumwa kuleta, hatumwi kwenda kuangamiza. Nenda kamlete mwanangu, nimemaliza naye kazi, kamlete sasa. Ndipo shetani anajitokeza. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sasa nataka nisome mambo fulani hapa mawili matatu tu, alafu nifunge. Unapoanza kuona siku za maisha yako zikikaribia kumalizika, ndipo unaanza kujiandaa vizuri zaidi. Na nitakuonyesha dalili hapa hapa. Mungu atazungumza dalili. Mungu ametupelekea nabii mzuri sana, nabii wa kweli ambaye ametuambia siri za ajabu sana, tulikuwa tusijui. Lakini sasa ngoja nitakwambia dalili ambazo zinakufanya ukaze mwendo katika kujiandaa na kujiweka tayari. Inawezekana isije kwa njia ya mzee wetu, inawezekana ikaja kwa njia nyingine tu. Unaweza ukalala usingizi na usiamke tena. Ukalala usingizi vizuri tu, mkaomba na familia. Na familia mambo yatakayokuwa hapo. Sorry. Sio hiyo. Ufunuo kitabu cha Mifano. Unaweza ukalala, mkaomba, mkafanya maombi kama wanafamilia, mkaimba na nyimbo, ukaingia kitandani ukalala ukaunga. Mungu ameshamalizana na wewe. Kusudi la Mungu limefanyaje? Limekwisha. Kwa hiyo sio lazima utegemee na mimi, yani nitakapougua ugonjwa huu huenda na mimi utanichukua. Sio lazima uchukuliwe kwa ugonjwa ule ule. Si lazima. Kuna watu waliugua namna hii na Mungu aliwaponya, wakawa wazima kabisa na wakarejea katika shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba Mungu alikuwa amemaliza na mzee wetu Adam. Lile kusudi la mzee Adam kuja duniani lilikuwa limefanyaje? Limeisha. Hivi ukipewa kulima eka 5 na mtu fulani, Ukilima eka 5 ukimaliza uje nikupe mshahara wako, haki yako. Ukaenda ukalima eka 5 zikaisha. Ana sababu gani tena kukupa eka ya 6? Ni eka 5. Ukimaliza unapata ujira wako. Shughuli imeisha. Sasa ukimlazimisha eka ya 6 atakuharibia. Amen. Tayari 88 baba. 88. Asante sana. Nataka nikwambie huenda ikawa hii ikawaleta wengi. Mimi sijui, Mungu ndo anayejua. Aha. Anasema tutafanya nini ndugu? Ninyi mlio na umri wa zaidi ya miaka 30. Dada, wewe ambaye una mvi. Wewe ambaye una mvi na baba anayeketi karibu nawe, ninyi mlio wagonjwa na mnaoteseka, unaweza kuuangalia mkono wako. Ukauangalia hivi asubuhi. Ukaangalia mkono wako. Kila mnapoangaliana, tunapoangaliana hivi, ndugu, hatujaona siku nyingi, Mungu akubariki. Tunapoangaliana hivi, sikiliza. Kila mnapoangaliana mnajua jambo moja ni la hakika, hamna budi kufa. Hilo ni la hakika. Hata ufanyeje, ujibaraguze namna gani, hilo ni jambo la hakika, hakuna budi nini? Kufa. Kila unaposikia gari la kuchukulia wagonjwa likishuka barabarani, turi turi turi, inasema mauti yako moja kwa moja mbele yako. Watu wengine tunajisahau hivi, tunaona kama tu kuishi tu. Mungu anaruhusu king'ora kinapita turi turi turi, sema kaenda huyo. Huyo anaenda wapi huyo? Naona hiyo? Ili ukumbuke sisi hatuna mji unaodumu hapa. Hatuna hata. Ni miaka michache tu. Kwa hiyo sasa kila wakati unapopita karibu na uwanja wa makaburi na kuona kaburi linasema mauti yako, mauti yako mbele yako. Yaani hilo kaburi linakuambia mauti yako mbele, nawe kuna siku moja msalaba utakitwa kwenye kaburi lako. Haya. Kila unapoona kunyanzi likija usoni mwako, hapa yapo mengi. Yapo mengi. Kila unapoona kunyanzi linakuja, wanapambana, wanaenda kwenye Max X, sijui Max Factor au kwenye vipodozi kule, wanaenda wanakufinyanga, wanakufinyanga, wala usisumbuke, acha kunyanzi lije likwambie siku zako zinaenda kuisha. Kila unapoona kunyanzi likija usoni mwako ama nywele za kijivu, hizi nywele za kijivu, tunakuta sasa una mvi. Inaashiria nini? Ngoja uone hapa. Mungu anazungumza. Unapoona nimefika hapa. Unapoona nywele za kijivu, kunyanzi usoni mwako, nywele za kijivu ama bega lililoinama. Kwa kawaida tulipokuwa vijana mabega yalikuwa straight, yamekaa hivi level, lakini miaka inaenda yanaanza kwenda namna hiyo, yanateremka hivi. Usipuuze, ni kimulimuli. Mauti yako mbele yako. Lo, bali jinsi Mkristo anavyoweza kusimama mwenye furaha moja kwa moja ukingoni mwa bahari nyekundu, kwa sababu Wakristo hawafi. Wakristo wanabadilisha makao, sio kufa. Kwa sababu kufa maana yake ni kutengana. Mzee wetu ametenganishwa na sisi, Tuweze kuwa na ushirika naye tena, ni sawa. Lakini pia ametenganishwa na mwili. Hicho tu ndio kifo. Kwa hiyo kifo hakimmalizi mtu. Kwamba mtu akifa basi sijui anageuka kuwa sikita. Anaenda hivyo hivyo. Yaani mauti haibadilishi asili ya roho yako, nafsi yako. Nafsi yako inaenda hivyo hivyo. Kama uko mkorofi, huko uliko uko mkorofi vile vile. Kama uko mgomvi, huko uliko unagombana, huko huko hivyo hivyo. Tofauti yake itakuwa tu ni kwa sababu uko kwenye mateso. Basi. Uweze kurusha ngumi kule. Lakini ile nafsi iko vile vile. Ndio maana Bwana Yesu alipokabiliwa na swali hilo alisema mtu hana budi kuzaliwa mara ya pili, kisha ajazwe na Roho Mtakatifu, ndipo anatoka kwenye hiyo hali anaingia katika hali nyingine. Abarikiwe Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu na wabariki sana. Sasa nataka niendelee tena kidogo, niongezee tena kidogo, halafu nitafunga. Nitafutie mzee. Wewe ujumbe nikomesha. Na umehubiriwa na nabii wa kizazi chetu kimulimuli. Kuna vimulimuli vya kutosha vingi tu. Sasa ngoja ukione kingine hapa. Na kiongezea hii, na kiongezea hapa. Alafu nitakuja kingine nimalize nifunge. Kwa sababu kiukweli mahubiri haya si kwa ajili ya mzee Adam. Ha? Ni wewe na mimi. 178. Lo. Unasema mimi ni mshiriki wa kanisa. Maana wakati mwingine tunajivunia tu mshiriki wa kanisa fulani. Hiyo inatosha. Mimi ni, sikiliza. Mimi ni mshiriki wa kanisa. Nimenena kwa lugha. Inawezekana ni kweli umenena kwa lugha na lugha ni sahihi. Sasa tunaweka hilo kando. Kunena kwa lugha, sijui nini nini, weka kando. Sasa tumsikilize Mungu atuambie. Jiangalie mwenyewe. Yachunguze maisha yako vizuri kwa neno la Mungu. Chunguza maisha yako kwa nini? Kwa neno la Mungu. Unaishi sawa na neno? Neno halikuhukumu mahali fulani maisha yako haya. Unachunguza neno. Je, wewe ni mtu ambaye angeondoka na kusema mimi sijali inachosema Biblia. Sijali inachosema Biblia. Ndugu Branham, nadhani umekosea. Si mimi ambaye nimekosea. Iwapo kuna kosa lolote kuhusu hilo, hilo ni neno. Nawe haumjui Mungu bado, na huna hakika kwamba kama Yesu angekuja saa hii kwamba ungekuwa tayari kwenda. Kwa nini uchezecheze? Kwa nini uchezecheze? Na huku unaona mauti yako karibu sana. Wakati unapoona mwisho uko karibu namna hiyo, ngoja nikuambie kitu, nikuulize kitu. Vile ulivyokuwa ukiamka ukiwa na miaka 7 ndivyo unavyoamka kitandani leo? Asante baba. Unaamka unakuta mguu umekakamaa. Unakuta mtu hata hajawahi kuliita jina la Bwana siku ya Yesu, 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 Yesu. Mguu umefanyaje? Umekakamaa. Nataka nikwambie kimulimuli. Hicho ni nini? Kimulimuli cha dalili ya mauti yako. Unaondoka. Bwana awabariki sana. Haya, bado sijaridhika. Ngoja niongeze na nyingine. Nataka niongeze na nyingine hapa. Mzee nitafutie hii. Twende makongamano. Makongamano ya 64 hapo. Tutasoma hapo. Halafu nitakwambia Mungu hampeleki mtu yeyote kuzimu.
Wala hafanyi. Hiyo sio shughuli ya Mungu. Nitakwambia anayekupeleka kuzimuni sasa hivi hapo. Halafu unajua si umeshaipata 116. Alafu kifungo changu kimekatika. Shetani hataki aambiwe ukweli, lakini hamna shida hata kikatike. Kuna watoto wanaenda kusikia jinsi watakavyoanza kujiandaa kuanzia leo. Yaani tunapomalizia msiba wa mzee huku huko kwenye maandalizi. Kwa sababu 116. Yeah. Ngoja usikie kitu nacho ni kitu kinatisha sana. Mpaka niliposoma hapa nikaenda nikaangalia kwenye kioo mvi. Nikasema kulingana na hilo naenda. Haya. 180 anasema nami nitakwambia kila unapoona nywele zenye mvi, kila unapoona nywele zenye nini? Mvi, inamaanisha ya kwamba unaenda. Si mimi nimesema hili. Inamaanisha nini? Unaenda. Anza kuweka mambo vizuri ya kifamilia, kwa sababu huwezi kujua ni siku gani, lakini unaenda. Ninaenda. Haya. Unasema naenda. Unaenda. Kila unaposikia king'ora, kama nilivyosema, ni kongamano utakalokubaliana nalo. Mauti yanakukabili uso kwa uso, kijana ama mzee, hata uwe nani, uko njiani mwako. Kila wakati unapopita makaburini, inanena ya kwamba unakuja kwenye kongamano hilo. Kila wakati unaposikia mahubiri yakihubiriwa, tubuni, mkatubu dhambi zenu, geukeni, mjilieni Mungu, mpokeeni kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu binafsi, mbatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mauti iko mlangoni. Hicho ni kimulimuli. Kuna kitu fulani kama umesikia? Umesikia? Unapaswa ufanye utubu. Unapaswa ufanye hivi na hivi. Umesikia? Nasema hizi imani hizi haya mahubiri tumeshasikia sana. Kwanza haya watu hawa wanajiita sijui wa local sijui wa nani, tumeshachoshwa nao. Kumbuka umeruka kiunzi. Umeruka nini? Kiunzi, waenda hivyo. Mungu hakupeleki kuzimu wewe. Ni wewe tu kuruka viunzi. Haya. Kiimbwa. Anasema kila wakati unaposikia mahubiri yakihubiriwa, wimbo ukiimbwa, inamaanisha unakuja kwenye kongamano hilo, nawe utakuwa kule. Unaweza kukuta wimbo unaimbwa, unaimba wimbo damu ya Yesu, unapita pale nje, husafisha kabisa. Pengine labda una msokoto, unavuta maneno, wanaimba nini hapo? Lakini kumbuka ile ni kimulimuli. Kama umepita mahali ukakuta nyimbo zinaimbwa zikakugusa moyoni mwako, ilikuwa ndiyo saa yako, ukimbie haraka sana madhabahuni, uanguke pale na utubu kinaga naga, ili uyaokoe maisha yako na kuzimu. Unajua tunazo sehemu mbili tu za kwenda. Yaani ukifa ziko hizi. Hakuna mahali pa kuning'inia hapo katikati, unaning'inia ning'inia hapa. Ama unaenda kuzimu yenyewe, ama unaenda mbinguni kwenyewe. Ni sehemu mbili tu. Na hizo sehemu mbili zitategemea mazingira ulio nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nadhani kuna wengi mmeshakutana tukio hili la watu anapotaka kukata roho vile anapiga makelele na kurusha mateke na yaani na ngumi na kila kitu. Halafu anakuambia si hao, si hao. Mimi sitaki. Si hao. Anataka kuja kwenye chuka, si hao, si hao.
Si hao wewe. Basi daktari anaitwa. Dokta, mgonjwa wetu naona anaanza kelele. Anachukua cc 7. Anakuja na kukomelea. Sidharau madaktari. Lakini mtu anayetakiwa kwenye saa hiyo ya mateke ni mhubiri, ni mchungaji. Ili aje amuongoze mtu huyo, hiyo nafsi ambayo ilikataa kumwamini Mungu ikiwa na afya, aiongoze kwa dakika za mwisho. Mungu huaga anatoa dakika hata 30. Kwa sababu yeye hataki mtu yeyote apotee. Lakini ukipata dokta ndo anakuzibisha. Sasa akishakupiga hiyo si basi utatubu. Hakuna toba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ehe. Ehe. Nawe utakuwa kule, ngoja ni yakihubiriwa kwenye kongamano, nawe utawajibika kwa yale umefanya na neno la Mungu, pia na mwana wa Mungu, vile vile na Roho Mtakatifu yeye akikutumia. Utawajibika, utakuwa kwenye kongamano. Sawa? Kwa hiyo kama mpo hapa usiku wa leo, enyi nafikiri nimemaliza. 186 187 187, hiyo hapo. Asante. Mungu akubariki baba. Siko mbali sana. Haya. Mlitoka kwenda kumuona nani? Mlitoka kwenda kuona nani? Ya 59. Alafu nitakwambia jambo ambalo ni gumu sana. Ni jambo gumu sana kwenda kuzimu. Ni gumu kwa sababu itabidi upambane sana. Itabidi upigane kweli ndio uende kuzimu. Ndio ajabu hiyo. Kwa hiyo mimi nataka tu nizungumze maneno ya ambayo ni rahisi tu, lakini unaweza ukaona ukachukua jambo fulani ambalo litakufanya uwe na mahali pa kuanzia kwamba kumbe ndivyo ilivyo. Mimi sitaki kwenda huko kuzimuni bwana. Mimi nataka kwenda kumuona Mungu. Mlitoka kwenda kuona nini? Huwezi kujizuia kuwa kile ulicho, hata kama wewe ni mwenye dhambi. Huwajibiki kwa kuwa mwenye dhambi. Huwajibiki kwa kuwa mwenye dhambi. Unawajibika kwa kubaki kuwa mwenye dhambi. Kwa sababu njia ya kutoka kuwa mwenye dhambi ipo. Kwa hiyo kubaki kuwa mwenye dhambi, hiyo ni hiari yako, ni chaguo lako. Kwa hiyo mbinguni kule hakutakuwa na kulaumiana. Unaona, kama sio wewe nisingekuwa hapo. Hata. Unaona baba, sasa hii dini yako ulionifanya niifuate, unaona sasa ukifika umri wa kutambua mema na mabaya unajichagulia. Kwa hiyo utasimama wewe kama wewe. Haya. Anasema unawajibika kwa kubaki mwenye dhambi. Kuna njia iliyoandaliwa kwa ajili yako, lakini kuwa mwenye dhambi ulizaliwa hivyo. Sawa? Kuwa mwenye dhambi ulizaliwa hivyo. Mungu hakupeleki kuzimu kwa kuwa mwenye dhambi. Mungu anakupeleka kuzimu kwa sababu hautatubu. Kwa sababu hautatubu. Unajua kutubu ni kugeuka. Kwa sababu hautatubu kumchukua Kristo kama mwokozi wako. Haya. Unakataa kuchukua njia sahihi. Unajituma mwenyewe matesoni. Unapokataa unajituma mwenyewe wapi? Matesoni. Ehe. Unaituma nafsi yako mwenyewe kwenye hatima yake ya milele juu ya hiari ya kujiamulia ya imani yako mwenyewe. Hajawahi kufanya na hatawahi. Watu hujipeleka wenyewe kuzimuni kwa sababu wanakataa kuikubali njia ya wokovu.
Mungu yeye ni mvumilivu. Hataki yeyote afanyeje, angamie kamwe, hakutaka. Lakini kumbe unaenda kuzimu au unapotea kwa wewe mwenyewe kujiamuria mwenyewe. Unajua iko hivi, tumeumbwa juu ya msingi wa kujichagulia. Hiari. Bustanini mwa Edeni aliwaweka wapendwa wetu, wazazi wetu, juu ya msingi wa hiari ya kujiamulia. Hiari. Na ndio maana injili hii hata ikihubiriwa, huwezi ukamkuta mhubiri yeyote akiwalazimisha watu waje. Hata anauliza tu watu, je, ni nani yuko tayari kwa hiari yake mwenyewe? Baada ya kuyasikia haya, nani yuko tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na yuko tayari kwenda kubatizwa na hiki na hiki? Hiari. Unaweza kukuta pale kunaweza kusipatikane hata huyu, na au anaweza kupatikana huyu mmoja. Hiari ni hiari. Swala la kwenda mbinguni la hiari, sio lazima. Amen. Kwa hiyo sasa niko hapa, hajawahi kufanya hivi. Bali watu heri waenende gizani kuliko kuenenda nuruni. Wanachagua wenyewe. Sababu yake ni kwamba wamezaliwa katika hali hiyo na hawana hamu yoyote kuchukua nuru. Mungu na wabariki sana. Unaenda kuzimuni kwa hiari yako kwa kukataa njia. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu isipokuwa kwa mimi. Sasa sikiliza, huyo mimi ni nani? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alifanyika mwili, naye neno akakaa kwetu, tukaona utukufu kama utukufu wa Baba atoka. Akiwa amesimama pale akawaambia, msiposadiki kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Kwa hiyo wafa kwenye dhambi zako kwa kukataa kumwamini yeye ambaye ni neno. Na tunaishi wakati ambao ni wa fahari sana. Wacha nikusomee kitu fulani. Tunaishi wakati wa fahari sana huu tulio nao. Kuna jambo limetendeka duniani ambalo lazima, ili jambo ni la ajabu sana. Mungu asiyebadilika akiwa na njia zisizobadilika alimtuma nabii wake katika kila wakati ambapo watu walikuwa wamefanyaje? Wameenda, wameondoka kutoka kwenye utaratibu wa Mungu. Wanatheolojia pamoja na watu wakiwa wameondoka kwenye neno, Mungu daima alimtuma mtumishi wake kwa watu hawa. Lakini mbali na wanatheolojia, ili asahihishe mafundisho ya uongo na kuwaongoza watu wamrudie Mungu, ndipo tunaona leo hii tunaye mjumbe fulani. Haya yote nilikuwa nikisoma haya, sio mimi nimeenda kukariri mahali fulani. Ni huyu mjumbe ambaye ametumwa na Mungu kuja kuwarudisha watu warudi kwenye utaratibu wa Mungu. Na amekuja kuyasahihisha mafundisho ya nini? Ya uongo. Yako mengi. Mengi. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Moja na kubwa kabisa ambalo naona linamaliza watu wengi sana ni Utatu Mtakatifu. Amekuja kulinyoosha. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sio utatu. Sio utatu. Ni ofisi za Mungu huyu mmoja. Na ndiyo maana siku ya Pentekosti wakabatiza kwa jina. Hilo jina la Baba ndilo jina la Mwana, ndilo jina la Roho Mtakatifu. Jina hili Petro aliyekuwa amekabidhiwa funguo za ufalme Yaani kama kuna mahali tupesa tuogope ni hilo. Petro ana funguo za nini? Za ufalme. Huingii bila funguo hizo. Lakini watu wanajasiria. Petro akasimama, wakamuuliza, tutendeje ndugu zetu? Tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina la Bwana Yesu. Kwa sababu baba sio jina. Hebu mtoto atokee huko anamtafuta baba yake hapa. Tuko mababa wengi kweli. Baba! Nani ataitikia? Baba! Baba! Nani ataitikia? Hakuna atakayeitikia. Lakini ili amtambue baba yake anapaswa kumtofautia kwa kumuita kwa jina. Hawezi kuja akasema mwana. Huyo ni baba sasa. Mwana! Mwana! Hawezi kuiti, ataitikaje mwana? Kwani mwana ni jina? Sio jina. Kwa hiyo sasa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Hilo ndilo jina la ubatizo wa ukweli utakao kuondolea dhambi zako. Bwana asifiwe sana. Haya, angeweza kusimama tena Yesu asema, msiposadiki kwamba mimi ndi, mtakufa katika nini? Dhambi. Kwenda mbinguni sio kugumu sana, lakini kwenda kuzimu ndo kugumu. Kwa sababu ili uweze kufaulu kwenda kuzimu lazima uite Mungu ni muongo. Lazima. Hujiepushi. Kwa sababu unapokataa hii si kweli, mnamaanisha nini? Mungu ni muongo. Kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi, kwa hiyo sasa wapendwa wangu, niseme hili jambo. Kumbuka kuna mbingu ya kwenda na tena kuna kuzimu ya kuepuka. Unaweza ukaepuka kuzimu, alafu si rahisi sana kwenda kuzimu. Inakubidi kupigana vita upate kwenda kuzimu. Hebu nisome hii ya mwisho tangu nukuu yangu ya mwisho tangu wakati huo. Sorry. Tangu wakati huo. Mungu awabariki. Mzee wetu alikuwa amejiandaa vizuri. Yaani huyu mzee mahali yupo. Mnajua ziko mbingu ngapi? 7. Asante sana. Ziko mbingu 7. Kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu. Kuzuri huku. Wewe wazia Paulo alienda ya tatu tu. Akasema jicho halijawahi ona, wala sijui nini haijawahi ona. Na hiki na hiki akatuandikia akatuletea vile kulivyo kuzuri, si ndio? Sasa ngoja nikwambie, baada ya dhabihu kuisha kutolewa na deni la dhambi kulipiwa vizuri na deni la dhambi kuondolewa, hatuendi mbingu ya tatu, tunaenda ya sita yenyewe. Tunaenda kuishi jirani na Mungu. Mungu yuko ya saba, sisi ya sita pale. Hapo ndipo mzee wetu Adamu yupo, kijana mbichi mno, yuko jirani na muumba wake. Tayari baba. 116 115. Kimulimuli chekundu kinamulika. Usifanye hivi, usifanye hivi mvulana mdogo. Si rahisi kwenda kuzimu. Inakubidi kupiga vita upate kwenda kuzimu. Kila unapokosea kuna taa ndogo nyekundu inamulika. Umekosea. Sawa? Inayoingia ndani yako na kuhesabu kinyume nyume kuna kuja. Ewe mvulana mdogo, usifanye hivi. Ewe msichana mdogo, usifanye hivi. Unaona, ni jambo fulani linalofanyika ndani yako, bali unapiga vita moja kwa moja juu yake. Unapita kanisa na unawasikia watu wakiimba nyimbo za Injili. Kweli unataka kuingia, lakini lo jamani, unawasha sigara nyingine na kutikisa kichwa chako.
Unajaribu kufanya hivi, unajaribu kufanya nini? Unapigana moja kwa moja kupitia kila kizuizi. Hizo nyimbo za injili nzuri ulipasa ukatie pale pale, utupe sigara, uingie kanisani, utengeneze mambo yako na Mungu. Ina maana ilikuwa ni Mungu anakuita. Kizuizi. Barrier. Yaani hebu ngoja, sisi wote kuna wengi nyinyi ni madereva. Ziko taa za barabarani, si ni kweli? Ingawaje tunazivunja. Uwe makini. Uwe makini sana. Ukikuta 50 nawe unasema unampenda Mungu na Mungu yuko maishani mwako, moyoni mwako, ukiivuka utawajibika one day. Sema si hakuna mtu. Wapo. Unapiga, unawauliza jamaa wanaokuja. Wanakuambia naona chapulisha mwendo. Nataka nikwambie utajibu hukumuni. Mungu si mtani wa watu. Amen. Ehe. Haya. Unapigana moja kwa moja kupita nini? Kizuizi. Mungu hakupeleki kuzimu. Unajipeleka mwenyewe kuzimu. Unavunja kila kizuizi. Unapita mbio kwenye kila taa kusimamisha ya kusimamisha. Ukijaribu kujipeleka mwenyewe kizuizi kuzimuni, halafu useme ati Mungu ni mwema wala hata kupeleka kuzimuni. Unajipeleka mwenyewe kuzimuni. Mungu hampeleki mtu kuzimuni. Uliumbwa kwa ajili ya Ibilisi. Kuzimuni kuliumbwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake, si kwa ajili yako. Sio kwa ajili yako wewe wala mimi. Ni kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake wale waliotimuliwa kule, wala sio wewe. Haya. Lakini unapigania kuingia moja kwa moja, wanaume na wanawake kufanya hivyo. Biblia inasema usizini. Unazini, unataka kwenda wapi? Unapigana, unapambana kwenda wapi? Kuzimu. Usiibe, unaiba. Unapambana kwenda wapi? Kuzimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usimshuhudie jirani yako uongo, unasema uongo. Baba. Kwa hiyo ni mwenyewe unapigana, unapambana uende wapi? Kuzimu. Kwa sababu Mungu anapokuambia usiibe, ukaenda ukaiba, maana yake Mungu ni muongo. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo sasa, wapendwa wangu, Mungu awabariki. Njia ya mbinguni iko wazi kabisa. Ni Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Hiyo ndiyo njia ya kuokokea. Yaani ukitaka kuokoka kuzimu na yale mapepo yasikufuate kitandani saa za kufa kwako, ni mpokee Bwana Yesu Kristo. Yaani ile saa ikiwadia, hupati wajumbe wanaotoka huko chini. Hao hawaji. Wanakuja wajumbe kutoka juu. Mungu mwenyewe anakuja, anasimama pale kando, anasema mwanangu, umemaliza kazi. Sasa wapi? Nyumbani. Kama tungelimsikia huyu mzee dakika za mwisho, unasema mimi bwana nina wasiwasi naye kwa sababu najua alifanya kadha wa kadha. Ngoja nikwambie, Mungu hamchukui mtoto wake jumla kimya kimya, anampaga muda. Na sio lazima tujue muda, wanamalizana naye. Haleluya. Wanamalizana naye na analala kwa amani haijawahi onekana. Hutakuta mguu umejikunja hivi alafu na mkono huko hivi. Kafa huyo. Hata huyo alikuwa kwenye mahangaiko huyo. Huyo amechukuliwa kinguvu nguvu kwenda mahali ambapo hakutaka kwenda huyo. Lakini ndio hivyo maisha yake ndio yalikuwa hivyo. Aende wapi sasa? Kama umeishi dhambini, Mungu akupeleke wapi?
Mungu hataki dhambi. Na wale wanaotenda dhambi Mungu hataki. Hayo, umetenda dhambi, umefika mwisho, unataka uende wapi? Hey, Mungu anawabariki sana. Halafu tunasema ngoja tumuombee marehemu ili Mungu ampokee. Aya, mmechelewa. Kwa sababu kati ya huku unako kwenda na hapa ulipo ni pumzi. Haya, sisi tutakuja kumzika Juma ya pili. Tumuombee marehemu aende. Aende wapi? Alishawasili. Alishaenda na alishawasili. Ni mwenyeji huko aliko. Halafu sisi tunamuombea eti tumtoe tumfaulishe. Ase kama shetani wewe kudanganya, hiyo ndo uongo mbaya kabisa ambao amewahi kudanganya nao watu kabisa. Say, na watu wanaamini nitaombewa maombi halafu nitaenda kwa Mungu. Hata Mungu hana kufaulisha. Ni mabasi haya ya Yeriko, sijui mabasi gani haya ndio unaweza ukafaulisha watu, lakini si mbinguni. Mbinguni unaenda ukiwa tayari, umejiandaa, umejiweka tayari kukutana na huyo Muumba. Libarikiwe jina la Bwana. Sasa nimalize na hii ya mwisho hii, nataka nimalize na hii. Biblia inasema hivi, mwanadamu amewekewa kufa mara hii na baada ya hapo nini? Hukumu. Iko hapo imeandikwa, nafikiri Waebrania 9:23-27. Mwanadamu amewekwa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Yaani ukisha kufa, next judgment. Sasa no discussion. Sasa sisi najua kuna watu wananirekodi pale, wanachukua na picha yangu, si iko pale, naiona mimi. Kama mwanadamu mwanasayansi anaweza akawa na chombo cha kurekodia, Mungu je? Kwa hiyo Mungu anaka clip kanawekwa ndani ya nafsi yako, kanaanza recording mara tu unapoanza kutambua jema na baya, wajibu ule umri wa kuwajibika, kale ka clip kule ndani kanaanza kuchukua picha. Ndiyo maana hukumuni hakutakuwa na shida kazi. Hukumuni hakutakuwa na taabu, kwa sababu ni kucheza clip tu. Mungu atakuwa anachomoa tu ile clip, maana zipo. Anachomoa tu clip yake anaicheza. Huyu ni Gloria, weka hapo. Halafu screen tumeambiwa itakuwa ni anga lote. Ili anga lote hili ndio screen ya kucheza hivyo viklipu. Kwa hiyo ka clip kanacheza. Kila gesi uliyoingia, kila mume wa mtu uliyechukua, kila mke wa mtu uliyechukua, kila chochote ulichoiba, chochote ulichofanya gizani ukajifanya mjanja, kila kitu kitakuwa pale, okay? Halafu kikimaliza kucheza, Mungu anakuuliza nikupeleke wapi wewe? Wanarekodi pale. Hata mnapokuwa kwenye sherehe makini sana, unapokula kula vizuri, maana huwa wakati mwingine tunaangaliaga baada ya kurekodiwa, mimi ndio nilikuwa nakula hivi, hey. Ndivyo ulivyokuwa unakula wewe. Unaweza ukadanganya ama mimi ni mwaminifu, mimi nasema kweli, mimi ni mkweli. Ngoja hiyo siku. Subiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sasa hiyo clip ndio itamaliza ubishi wote. Kwa hiyo unapofariki dunia tu, pumzi kija shu, Mungu anachukua kale ka clip kake, anakaweka maktaba kwenye shelf, shwa nda. Halafu tunangojeana. Wao watu wanafika sema Mungu atakaponiuliza nitamwambia hivi. Yaani unamwambia nini? Utamwambia nini Mungu kwanza yani? Hey. Kwa hiyo sasa inakuja tayari mzee. Ni ipi? Ni ujumbe gani kwanza? Mungu utambuliwe au hujani? Oh. Aha. Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu.
Ndio nasoma ya mwisho, niwaache wapendwa wangu. Niwaache. Sisi hatuwahubiri watu injili za kuwaudhi. Tunazungumza ukweli. Ukweli. Basi. Basi. Kwa hiyo ukija ukinifuata, mchungaji niambie nifanyeje sasa ili nipate kuokoka, ndio nitakuelekeza sasa. Aha, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi sasa.
13.
Ni 13, sorry. Bwana sisi nilikosea.
Ni 12.
12 eh? Asante baba.
Ni 14 para 19 na 20.
19. Hizo nikisoma hizo tunamaliza.
Amen.
Sijawachelewesha sana. 19 nasema hivi. Vema, kwa sababu watu wengi leo hii wangesema vema mimi ni, hata watu wanasema wao ni Kristo. Kuna watu wanasema hivi, na mimi ni Kristo, na mimi ni wa Kristo, na dhehebu hili ni la Kristo, ama dhehebu hili. Ingekuwa kidogo inatatanisha kama hakutakuwa na kigezo fulani. Sasa kama nikienda kuuliza watu wa Katoliki, wapendwa wetu wa Katoliki, wanaweza wakawa wako hapa katika jengo hapa usiku wa leo. Je, nyinyi mnafikiri Mungu atahukumu ulimwengu kwa kitu gani? Ukawauliza kwa unyofu wa moyo kabisa, watakwambia vema, kigezo cha kanisa Katoliki. Ulimwengu utahukumiwa kwa kigezo cha kanisa Katoliki. Sawa eh? Haya. Huenda nikauliza kuhusu labda dhehebu la fulani lingine. Mbona ningesema, mbona kigezo cha kanisa letu? Huenda wasikiri moja kwa moja, bali matendo yetu yanathibitisha hiyo ndiyo tunayofikiria. Lakini basi ni kanisa gani lingekuwa sahihi?
Kama atatumia kanisa.
Yaani kama atatumia kanisa kigezo cha kuhukumu watu, maana lazima siku moja tusimame hukumuni, kila mmoja atoe hesabu ya maisha yake, matendo yake yote, utazungumza tu. Angetumia kanisa gani? Unaona? Anasema itakuwa ndipo basi, si kwa kundi lolote maalum, kanisa lolote, dhehebu lolote, itakuwa ni kwa neno lake. Unaona? Hicho ndicho kigezo. Unaona? Kwa kuwa alikuwa amesema katika Yohana wa kwanza, Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza, hapo mwanzo alikuwa neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alifanyika mwili akakaa katikati yetu. Yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo hiki ni kitu kimoja ambacho yeye anaweza kuhukumu ulimwengu kwacho, ambacho sisi sote itabidi tuwajibikie kitabu hiki. Na kwa hiyo ninatumaini kwamba Mungu atakifungua kitabu hiki kwetu. Kwa hiyo wanadamu wote, hata uwe nani, hata uwe nani, utahukumiwa kwa kitabu hiki. Hiki tu, Biblia hii. Hata kama huna dini, Mungu atakuuliza kwa nini hukuwa na dini? Yaani unataka unifanye mimi ni muongo kwamba sina dini ya kweli? Kwa hiyo Mungu atahukumu wanadamu wote kwa kitabu hiki. Hiki hiki, kwa sababu hakuna hata dini moja inahalalisha mwanamume mmoja kuchukua mke wa mtu mwingine isivyo halali. Si ni kweli? Sasa kama imeandikwa usizini, hata uwe nani, hata iwe mimi, hata iwe nani, tahukumiwa kwa kigezo hicho. Neno langu lilisemaje? Usizini, ulizini. Basi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiki ndicho kitabu ambacho unaweza ukakitumainia. Hiki unaweza ukaja ukakitumainia, kwa sababu hiki kitabu mwandishi wake Ni Mungu mwenyewe. Unasema mbona nasema kina Isaya, kina nani, akisema kina Isaya walitumika tu mikono. Lakini hilo neno, wazo, chemchemi ilitoka kwa muumbaji mwenyewe. Ndio maana ukikiendea kichwa kichwa kinakutupa nje. Hiki kitabu hiki si cha kuchezea hiki. Naendea kichwa kichwa, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, natoka na utatu ambao sio. Kwa sababu akili ya mwanadamu haiwezi kufahamu akili ya Mungu. Haiwezi. Kwa hiyo wapendo wangu, mzee wetu Adam, nasema tena, ameenda mapumzikoni. Amestarehe kwenye kiwango cha 6. Hapo ndipo watakatifu wanaenda kupumzika. Iko hivi, mtu anapokufa dunia kuna mambo matatu yanatukia. Roho inatengana na mwili, na mwili unatengana na roho, na nafsi inatengana. Kwa hiyo kunakuwa na nafsi, kunakuwa na roho, alafu kunakuwa na mwili. Mwili ndo huu hapa, sawa? Lakini roho imeenda kwa nani unajua? Kwa Mungu. Mungu ni roho. Kama alikuumba kuwa mwanawe, huwezi kuwa chochote isipokuwa roho. Kwa hiyo imeenda kwa Mungu roho yako. Nafsi imeenda wapi? Madhabahuni. Chini ya madhabahu. Siku akija Bwana, roho itatoka kwa Mungu, itaiendea nini? Nafsi. Alafu nafsi na roho zitaenda kwenye nini? Kaburi. Alafu unafufuka katika mwili ule wa upya na uzima, mwili wa neno, kiumbe kipya kabisa. Ndio maana unaposema nataka nikamfufue huyu mtu, uwe na hakika huo mtengano sio hatari, sio wa mchezo, sio wa kawaida. Roho kwa Mungu, nafsi chini ya madhabahu, mwili kaburini. Alafu nasema nataka nikamfufue. Mimi sisemi. Mungu awabariki wapendwa. Basi nafikiri tusimame tumshukuru Bwana. Hey. Mungu wetu mpenzi, tuna shukrani nyingi sana Bwana. Tungeliweza kusema mengi kwa sababu Biblia ni kama bahari kubwa sana isiyoisha. Lakini hata kwa haya machache Baba, yanaweza kutuokoa nafsi zetu. Yanaweza kabisa yakatutoa katika maisha ambayo si sahihi na kutuleta katika maisha ambayo yatakuwa yenye baraka na yatakayoupendezesha moyo wako. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya mzee wetu Adam. Aliishi maisha na amemaliza kazi, ametumika, amemaliza sehemu yake. Kwa hiyo Baba, sisi tumebaki. Si kwamba tumebaki kwamba sisi tutakuwa tu tupo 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 tupo, hapana. Itafika siku, lakini tunayo ahadi, Kristo anarudi sasa hivi. Huenda Baba tusizike wengi, tukazika wachache tu. Huenda akawa hata huyu ndio wa mwisho kwa kanisa la Tanga, na Kristo akarudi. Na ukirudi Bwana, sisi tulio hai tutakaosalia tutabadilishwa na kuvaa kuto kuharibika, na ndipo tutaenda kuungana na wapendwa wetu na kuja kukulaki Bwana wetu Yesu Kristo hewani. Tujalie Baba, naomba baraka zako zikabaki na wanafamilia, watie moyo, watie nguvu, wafariji. Wewe ndio mfariji mwema, wewe ndio unayejua jinsi ya kufariji. Fariji dada yetu aliyeachwa, watoto walioachwa, na ndugu jamaa na wengine wote. Wafariji Bwana, na kanisa lake pia, na kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Pipi sisi pia tufariji Baba. Asante Mungu wa mbingu, tunakushukuru. Yapokee maombi haya kwa kuwa tumeomba ni kwa uchache, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Bwana awabariki sana. Tumeondokewa na ndugu yetu Adamu. Pengine anayefuatia ni mimi, hakuna anayejua au ni wewe. Lakini kuna jambo moja zuri. Ni kumpenda Mungu kwa moyo wako na kupendana mmoja. Kanisa la kweli la Mungu linaunganishwa na kushikamanishwa pamoja. Ni watu waliounganishwa katika mwili. Mungu amsaidie kila mmoja ajue jambo hilo na kulisimamia. Bwana awabariki sana.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Tumepokea taarifa za msiba kwa masikitiko mengi, hasa nikikumbuka kama mwezi mmoja na nusu tulikuwa hapa kwake tunafanya maombi, lakini kama niseme kama wengine wanavyosema, Sisi tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Tumesikia amerudi nyumbani kupumzika. Kwa hiyo tunashukuru wanafamilia, jipe moyo na muendelee kwa neno hili la subira, tukijua kwamba tuko safarini. Mungu awabariki sana.
Ya, namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mchungaji wetu Adamu. Nimefahamiana naye muda mrefu, lakini nimefanya naye huduma katika mkoa wa Mwanza Mbulu. Na mara ya mwisho ambapo tulimefanya naye huduma ilikuwa Bukoba miaka mitatu iliyopita, wakati mchungaji Philemon ameniomba mimi na yeye kuongozana naye. Tulipita wilaya nyingi kule, wilaya ya Bukoba, Kagera. Na nilijifunza mambo mengi kwa sababu alikuwa na huduma ya kipekee ambayo hii imefanya kila mtu aweze kufika mahali hapa. Haleluya. Najua kwa huduma yake amesaidia ndoa nyingi sana kurudi kwenye mstari. Asante, wananiunga mkono ambao ndoa zao zimepona.
Amen. Amen.
Haleluya. Amesaidia vijana wengi wamerudi kwenye neno vizuri.
Amen.
Nanyi hamniungi mkono, hampo hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki. Na mara ya mwisho nimekuja kumtembelea, tulikuwa na wakati mzuri sana. Akanihusia tu jambo moja, alikuwa rafiki yangu, mlezi wangu ambaye tungeweza kuzungumza. Alijishusha akawa katika level ya kila mtu, lakini akaniambia dumu na neno, shikilia kile nasema. Jina la Bwana libarikiwe. Mzee Kisawiki amenipigia alfajiri simu kwamba rafiki amelala, sikujisikia kuumia, nikamtukuza mshindi wa maisha yake. Mungu awabariki.
Nifahamiana na Adamu karibu miaka 40. Wakati hapa walipoanzisha kanisa hapa Tanga alikuweko ndugu Shija, ndugu Mkude, ndugu Isaac, alafu na dada Mere. Nilikuja hapa zamani na alafu baadaye akaongezeka na Adam. Adam alikuwa ananitembelea sana, hata aliwashuhudia wengine pale Dodoma miaka ya 90. Tulikuwa tunashirikiana sana na amekuwa ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Kwa kweli nisikitika na tukaamua tuje. Tumekuja karibu na Costa moja. Nadhani hebu wasimame watu waliotoka Dodoma. Tuko wengi kidogo. Ndugu mpendwa sana, sitaka nimsahau. Naumia zaidi kwa sababu kuna rafiki yangu pia aliondoka hapa, ndugu Isaac, halafu na ndugu Mkude, halafu inaoniumiza pia nasikia na ndugu Shija ni mgonjwa. Sasa wale wa ndugu waanzilisho hapa Tanga ni jambo ambalo linaumiza. Na kwa kweli niseme nilisikitika kwa sababu wiki iliyopita nilikuwa nimepanga nije, kijana wangu akaniangusha akaniambia alikuwa hakupata nafasi maana alikuwa anataka nije na gari. Akaniambia tusubiri mpaka wiki hii. Sasa nikamwambia sasa, nimpigia simu tu mara ya kwanza nilipopata hiyo, nikamwambia kwa nini umeniangusha? Sasa si unaona mgonjwa wangu ameondoka, na wakati nilikuwa na shauku ya kuja kumuona. Amekuwa ni rafiki wa watu wengi kama tunavyojua, mmekaa naye mnamfahamu. Na kanisa la Tanga kama nafahamu, nimekuwa karibu sana nao tangu wameanza, na sitakaa nilisahau kanisa hili. Najua kwamba ni pengo kubwa. Wakina Mkude, wakina Mboto hapa walikuwa vijana wadogo kabla hata hawajaoa, wakati nimewafahamu. Hata ndugu hapa ni wengi tunafahamiana na siku nyingi, ni watu wa siku nyingi, tulikuwa tunafarijiana sana. Kwa hiyo ndio maana tukajitahidi tukasema tuje kwa ajili ya kuja kushiriki msiba huu. Tunampa pole sana dada na kanisa kwa ujumla. Na Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu. Kama tunasema wakati wa kuondoka sasa hivi sio wakati wa kusema tu kwamba tutalala, tunasema Maranatha, Bwana anakuja. Kwa sababu kama mchungaji alivyozungumza, kanisa lile la kwanza walikuwa wanatarajia kuondoka wakati wowote. Ndio maana walikuwa wanasema sisi tulio hai. Kwa hiyo salamu zao zilikuwa sio Bwana akubariki wala nini, walikuwa wanasalimiana Maranatha, Bwana yuaja karibuni. Na hebu tutumie hilo salamu. Salamu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo injili inakwenda kwa Wayahudi sasa hivi. Wayahudi wamesha, watu wa mataifa, injili imetoka kwa mataifa sasa hivi. Wayahudi wako tayari.
Tengeneza Mashariki ya Kati sasa hivi iko kuna amani. Kwa sababu mara amani imeisha baada ya kupiga Iran. Iran ndio ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo tunapoona hivyo injili inakwenda kwa Yahudi, na kama inakwenda kwa Yahudi, sisi tulio hai ni Maranatha. Bwana Yesu abariki.
Kwanza ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu wa thamani aliyelala mahali hapa. Mara ya mwisho alikuja kwangu ilikuwa 2023 mwezi wa 9, wakiwa pamoja na ndugu Kisawike mahali hapo. Nashukuru aliniachia neno moja, ujumbe wa heshima. Mpaka sasa nina heshima katika neno. Mungu abariki. Nawapenda. Tumeongeza.
Mimi nina mfahamu mchungaji Adamu kama kijana wake aliyenilea. Nimezunguka naye mikoa mingi sana hapa Tanzania. Alipokuwa amepangiwa mikoa au ibada za kuhudumu kama na ibada 5, yani mikutano mitano ile kwa wiki, basi aliniachia 3, yeye akahubiri mara 2 tu. Akinilea na kunikuza mpaka leo nimefikia hapo. Mungu awabariki sana.
Amen. Mchungaji Adamu alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa mchungaji wangu wakati nikiwa Tanga hapa, amenilea kiroho. Adamu ana historia nzuri sana, nzuri ambayo sihitaji kuieleza. Kama ukitaka ujue historia yake ninavyoifahamu, ukija kwangu nitakueleza. Alikuwa mtu mwenye upendo, mcheshi. Kama akiimba utapenda, akihubiri utabarikiwa. Ase Mungu ametuchukulia mtu. Akiongea hutaki kuachana naye. Tusisahau historia, tusisahau historia, tusisahau historia. Wazee hapa, hata ningewataja kwa majina lakini wanajijua wazee hapa. Historia inazungumza vizuri sana kuhusu mimi mwenyewe. Nimelelewa na wazee hapa. Historia tusisahau. Kina Kileo umesikia alivyozungumza. Wapo kina huyu aliyehubiri hapa, mzee hapa. Wa zamani sana alikuwa anakuja tukiwa wadogo. Anakuja Tanga. Bwana kubariki ndugu. Amen. Historia ni nzuri kwa ajili ya Adamu. Historia inazungumza vizuri. Hatumpigii debe Adamu. Hatumpigii debe. Ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Asante kwa mahubiri yako mchungaji. Asante sana. Ndivyo alivyo Adamu. Nina mengi ya kuongea juu ya Adamu, mchungaji Adamu kwamba ni rafiki yangu, lakini itoshe niseme hivi. Mungu ipumzishe nafsi yake kwa amani.
Amen. Kwanza sina mengi sana ya kuzungumza kwa sababu hata nikisema nizungumze sijui nianzie wapi, lakini nataka niseme tu kwamba kabla Adamu hajaondoka nilikuwa nimempigia mke wake kwa sababu nilikuwa napenda sana, baada ya kuja kumuona tukaongea, nilikuwa napenda sana kupata taarifa kwamba anaendelea vipi, na sikutaka kumpigia mchungaji, mara nyingi nilikuwa nampigia mke wake ili nijue. Na mara ya mwisho mke wake tulizungumza kirefu sana, akinieleza ilivyo, akanieleza yote aliyoweza kunieleza. Alafu nikamwambia kwamba nina mgeni, nikimaliza mgeni tu hivi nataka nije. Alafu nikapata taarifa kabla sijaja kwamba Adamu ameondoka katika maisha haya. Nafikiri sijui hata nilikuwa katika hali gani, sikumbuki nilikuwa kuweje, lakini nilikuwa katika hali ambayo si nzuri, lakini tukalipokea. Na maadamu nililipata kutoka kwenye chanzo ambacho ni sahihi, basi nikaamini kwamba imekuwa hivyo. Lakini niseme hivi kwamba huwa mara nyingi mti huwa unakatwa, mti mkubwa huwa unakatwa. Mti mkubwa ukikatwa, mti mkubwa huwa kuna miti chini ya huo mti. Kuna miti midogo midogo inakuwa chini ya mti. Na wakati ule mti mkubwa unapokatwa, huwa ule mti mkubwa ni kivuli kwa ile miti midogo. Unakuta jua likiwaka anakuwa kivuli. Ukikuta matone ya mvua yakija kwa nguvu anayazuia kidogo. Lakini mti mkubwa unapokatwa, matone yanakuja moja kwa moja. Jua linakuja moja kwa moja. Lakini pia ile miti iliyoko chini inapata fursa ya kukua. Kwa hiyo tunapaswa tujue kuna fursa ya kukua, kwa sababu Mungu anapofanya jambo analifanya kwa hakika. Na Mimi kwa Adamu ni ndugu kiroho, lakini pia kwa Adamu kijana wangu ameoa kwa Adamu. Kwa hiyo tumekuja kanisa na tumekuja kama familia. Hebu wale waliokuja kutoka Arusha wasimame. Tumekuja pamoja wote, kanisa na familia. Amen. Amen. Tumekuja kwa namna hiyo. Na sisi kama kanisa tulishamalizana kwenye mambo yale mengine ambayo walikuwa wanasema ya kifedha, lakini pia kanisa likasema kwamba tunapokwenda, pamoja na kwamba tulishafanya lile la kwanza, bado tufanye lingine kwa ajili ya mke wa mchungaji Adamu. Na pia mchungaji Bungu Mai wa kanisa la Maheri kule Maretadu naye akanituma akaniambia, ndugu Pallangyo, nakutumia kitu fulani ambacho naomba uwakilishe kwa mke wa ndugu Adamu. Kwa hiyo napenda pia niseme kwamba kuna salamu kutoka kwa mchungaji Bungu Mai, salamu kutoka kwa mchungaji Jackson Mzee wa kule Bwanga Geita, salamu za mchungaji Kizaudi na mchungaji Lawrence ambao wako huko Kenya. Walitaka kuja kwa sababu Adamu ni yuko kwenye bodi ya Evening Light Church, na hao niliowatamka wako kwenye bodi. Walitamani sana kwamba wangekuja kwenye hili la memba wa bodi mwenzao, lakini aliyeko kwenye hilo ni mimi na nimewawakilisha kwa sababu wameshindwa kuja. Kwa hiyo mimi nataka nitoe kila ambacho kanisa limenituma niweze kukitoa, tofauti na kila ambacho tulishatoa mwanzo, ili nikiwakilishe kwa mke, na kile pia ambacho ndugu Bungu Mai aliniambia niweze kumsaidia kiweze kufika.
Kwa kweli jambo hili lilitupata katika hali ambayo hatukuwa tumeitarajia sana. Imani yetu tulikuwa tumekita. Hata nakumbuka nilikuja juzi juzi tu kwenye ndoa, nikawa nimepata uvuvio wa kuhubiri ujumbe fulani tu, lakini nilikuwa hasa ninamaanisha kwamba ninaenda kushurutisha sheria ya kushurutisha shetani arudishe. Basi nakumbuka tulikuwa na ibada nzuri na mzee wetu Adam akatuongoza pambio tatu, nazikumbuka mpaka sasa. Nikazungumza naye nikamwachia kwenye hali ya kumtia moyo tu kwamba asiogope, Mungu atatenda. Na tulipokuwa tumeongea peke yetu pale ndani, nikamwambia nakuomba mzee, ukipata changamoto yoyote usisite kunipigia, wewe niambie tu muda wowote, kwa chochote kile utakachohitaji. Basi tukawa tumeachana katika hali hiyo nzuri. Mzee Adamu amekuwa rafiki wangu wa miaka mingi sana, mingi, tangu kanisa hili ndo linaanza anza tu hapa. Ni rafiki yangu mpaka na leo hii. Kwa hiyo limetupa kwa kweli mshtuko fulani hivi, lakini furaha yetu ni kwamba tunajua yeye ameenda tu kwenye mapumziko. Sasa kuonyesha tu kwamba yeye mzee Adamu alikuwa katika mioyo yetu, hebu naomba wale ambao tumetoka Moshi, kanisa la Moshi, wasimame pote walipo, maana tumekuja Costa nzima. Sijui wengine wameenda wapi, lakini tumekuja Costa nzima kuonyesha tu kwamba mzee Adamu alikuwa moyoni mwetu kwa kweli. Mungu awabariki sana. Tunampa pole mama yetu, tutamuombea tu, Mungu atamuinua, atamsimamisha. Asante.
Nimesimama kwa niaba ya mchungaji Shija, kanisa la Ubungo, ambaye kwa sasa hivi yuko India kwa matibabu. Tumekuja hapa kutoa salamu kwa kanisa la Tanga pamoja na familia. Tunapozungumza pia habari za kimwili, Adamu alikuwa ni ndugu yetu, ameoa kanisa la Ubungo, dada Rose kwa muamini wa kanisa la Ubungo. Kwa na sisi kanisa la Ubungo ni wafiwa. Tumekuja hapa, tumeambatana, tumekuja wengi na Costa nzima na magari mengine binafsi. Hebu waaminio kutoka kanisa la Ubungo wasimame wote hapa. Amen. Bwana abariki. Ni niseme moja tu neno ya kwamba tunapotoa faraja kwa ajili ya kanisa la Tanga, Lazima tujue kwamba Mungu asingeruhusu Adam mchungaji wetu aondoke kama hakuandaa utaratibu wa kuliendeleza kanisa la Tanga. Na Mungu asingeweza kuruhusu mchungaji Adam aondoke amwache mke wake na watoto kama hakuandaa utaratibu wa kuendesha familia ya mta. Kwa wote tubaki na amani kwamba kila kitu kiko katika mstari na Mungu ametuandalia mema kwa ajili yetu. Na la mwisho tu naomba mpokee salamu mwili wote wa Kristo katika Tanzania ambaye Adam alihudumu. Alikuwa ni wa baraka kwetu. Nabii anasema mtoto wa Mungu mteule kama alivyohubiri mchungaji Kaswa, hafi, analala. Nabii anasema analala usingizi ambao sisi hatuwezi kumwamsha, lakini iko siku Mungu peke yake ndio atamwamsha. Kwa hiyo tutakutana naye. Kwa salamu za kipekee ni kwamba tuendelee kudumu katika neno hili la kipekee ambalo limefunuliwa katika saa hii, ambalo mchungaji alihubiri wakati wa mchana, usiku, wakati wote tuko tayari. Labda la mwisho ambalo tutalikosa kwa mchungaji Adam ni vile vinjonjo wakati anahubiri, amtaki. Hivyo ndio tutavikosa, lakini tutakuwa naye siku moja asubuhi ataamka. Jina la Bwana libarikiwe.
Tumshangilie Mungu kwa ajili ya ndugu Adamu tafadhali. Amen. Mimi ni mwakilishi wa Voice of God ama Sauti ya Mungu ambayo mchungaji Kaso alikuwa ananukuu, anasema kimulimuli na vitu vingine vile anavichukua kutoka kwenye ile Sauti ya Mungu. Mungu abariki sana. Kwa hapa Tanzania tuna ofisi zetu kama Voice of God ambao tunafanya kazi pamoja na wachungaji wote. Mungu abariki sana. Na mchungaji Adamu tangu mwaka 2001 alikuwa anahudumu kama mtunza maktaba wa eneo lote la Tanga. Na kipindi ameanza huduma yake kulikuwa kuna makanisa matatu. Lakini mpaka sasa zaidi ya makanisa 40 na yamezaliwa hapa Tanga. Mungu abariki sana. Kwa hiyo tumshangilie Mungu kwa kazi ambayo mchungaji wetu Adamu ameifanya. Amen. Na kazi kubwa ambayo tumetumwa duniani ni kuhakikisha tu tunagawa ule uzima wa milele kwa watu wengine. Amina. Sasa kama mwakilishi wa Voice of God niliweza kuwasiliana na rais wetu wa Voice of God Marekani, ndugu Joseph Branham. Alisema tuje mahali hapa nasi tutoe lambilambi zetu. Kwa hiyo kama Voice of God tutampa dada Rose lambilambi zetu, lakini pia kuna barua ya upendo ambayo ndugu Joseph atamtumia ya maneno ya faraja, nadhani itafaa zaidi katika safari. Mungu abariki sana. Kwa majina naitwa ndugu Daudi, sikujitambulisha mwanzo. Asanteni sana.
Kwenye Biblia yetu imeandikwa farijianeni kwa maneno haya. Tukio kama hili, neno pekee linaloweza kutufariji ni neno la Mungu ambalo tumelisikia. Kama tulivyosikia, wengi wamezungumza kuhusu Adamu. Adamu alikuwa ni ndugu mzuri sana. Mimi nimefahamiana naye nafikiri kwenye miaka ile ya 92, na walikuwa wanapenda kuja Arusha, walikuwa wakija Arusha nafikiri around 92 walikuwa wanakuja kwangu, yeye na Isaka. Na kwa hivyo walikuwa wakija siku hiyo ni kuimba tu. Adamu alikuwa mwimbaji sana, kwa hiyo tunaimba tu. Basi ninaloweza kusema ni kwamba Bwana alijua Adamu angeishi mpaka hapa alipofikia. Alituambia ombeni, tumeomba. Lakini mapenzi ya Mungu ni makamilifu kuliko mapenzi yetu. Sisi tunashukuru. Jambo ambalo mimi kwangu binafsi ninamshukuru Mungu ni kwamba alimjalia Adamu kumtumikia. Hilo ndilo ambalo lingefaa na lingekuwa ndio sifa nzuri kwa mwanadamu yeyote anayoishi katika dunia hii, kwamba ulikuja ukatimiza kusudi la Mungu na ulipokwisha kumaliza kusudi ukarudi nyumbani. Kwa hiyo Adamu ametimiza kusudi la Mungu, ambao hilo ndilo ambalo wewe ungetamani. Haya mengine ni kweli tutakosa ushirika wake na familia yake itakosa ushirika wake na kanisa, lakini asingeweza kuvuka hapo. Kwa hivyo sisi tumshukuru Mungu, na sisi tuliobaki basi tufarijiane kwa maneno haya.
Salamu kutoka mchungaji wa kanisa la Mombasa.
Anasema Samueli Ngumbao kutoka kanisa la Mombasa anatuma salamu za pole kwa familia na kanisa la Tanga, na ametuma rambirambi zake shilingi 300,000. Atazileta, yuko njiani. Nimesoma hizi salamu sababu yuko njiani anakuja. Amina. Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yote hayo. Na sasa kabla hatuja tuseme, nataka nimuite mwakilishi wa kikundi ambacho kinashirikiana, kimekuwa na kushirikiana na ndugu Adamu katika mambo ya kijamii. Hiki kikundi kinaitwa kikundi cha Kichakatwa.
Nichukue nafasi hii kuwapa pole wafiwa wote, ndugu jamaa wote walioguswa na tukio hili la msiba. Sisi ni kikundi tunajiita Kichakuwata. Kichakuwata ni kikundi ambacho tupo katika soko la Tangamano, ambapo ndipo tunapofanya shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya wanakikundi wote ambao tumetangulizana wote kwa pamoja tuko mahali hapa, niseme poleni sana kwa msiba huu mkubwa. Niseme tu ya kwamba ndugu yetu mtumishi wa Mungu Mchungaji Adam ni mwanachama mwenzetu ambaye tulikuwa tunashirikiana naye kwenye kikundi chetu pale sokoni. Ye pamoja na kwamba ni mtumishi, ni mchungaji, lakini pia ni mjasiriamali. Kwa hiyo tulikuwa tunashikamana na naye kwenye shughuli zetu za kila siku. Zaidi ya yote ni mwanachama wa kikundi chetu hiki, na ndio maana leo hii tuko mahali hapa. Kweli tuliposikia taarifa zake tuliguswa, kwa sababu tumepoteza mtu muhimu na kiungo muhimu sana katika kikundi chetu. Alikuwa ni mtu wa busara sana, hata kwenye kikundi chetu yeye ndiye ambaye alikuwa ni mtuliza bahari. Kwa kweli tumepoteza mtu makini. Lakini tuseme nini? Kwa sababu Mungu ameamua kuvuna mavuno yake mwenyewe. Kwa sababu yeye alipanda, lakini siku ya mavuno hakuna ajuae, ila ni yeye tu peke yake. Kwa hiyo imetupasa kumshukuru Mungu pia katika haya. Baada ya kusema hayo, basi nichukue nafasi hii kwa niaba ya Kichakuwata wote. Nasi tumekuja tukiwa tunawasilisha rambi rambi zetu mahali hapa, na rambi rambi yetu sisi itaelekea moja kwa moja kwa mke wa marehemu. Kwa hiyo basi tutamkabidhi mke wa marehemu ile bahasha yetu.
Mungu awabariki. Kwa kweli tumepokea habari hii ya kifo cha mpendwa mtumishi wa Mungu. Kimetugusa kwa sababu watumishi wa Mungu ni watu wa muhimu, alafu ni watu nadra, si rahisi kuwatengeneza. Akishaondoka ni pengo mpaka kutengeneza mwingine aweze kushika pale. Basi tunamwachia Mungu mwenyewe, kwa neema yake ataweza kufanya hivyo. Basi tulisikia habari hizi wakati tu wa michango, lakini hatukujua kwamba ugonjwa ulianza lini. Baadaye nilikuja kupata taarifa kwa labda pengine tunakaa magharibi ya mbali ndio sababu. Baadaye tukapata taarifa kwamba alianza kuugua muda kidogo. Tuliendelea kuomba. Namfahamu mchungaji Adam kutoka kwa mchungaji Mkude na kutoka kwa mchungaji Shija.
Mchungaji Shija tulikuwa naye kabla hatujaamini ujumbe, tulikuwa Pentecost hapa PAG, basi tulikuwa na ushirika na yeye, baadaye tukapata ujumbe, basi tukaamini na kanisa likaendelea kuongezeka hapa Tanga kama tulivyosikia habari hapa. Basi akazaliwa mchungaji Mkude naye akawepo kwenye jambo lile alipohamia Morogoro, basi akaja mchungaji Adam. Basi wakati mimi nilikuwa hapa nikahamia Manyoni, hapo ndipo tuliachana, lakini mchungaji Adam namtambua wakati katika ushirika, maushirika mbalimbali, nikija Ubungo pale anapokuwepo, basi tutakosa nyimbo zake, tutakosa inputs zake yani. Lakini naamini Mungu ataweka tena, kwa sababu hatutakosa Mungu. Mungu hatutakosa. Mungu anajua jinsi ya kujaliza. Tutamkosa yeye, ushirika wake na mambo yake, na familia pia itamkosa kwa vile ule ushirika utakuwa haupo. Ni kama tunda likikatwa ambalo haliwezi kurudisha tena. Kwa hiyo tunawatakia familia yake wamkiri Mungu tu pamoja na haya yote, waweze kusimama na kujua tu kwamba haya mambo ni ya kawaida, na kama Mkristo tunajua yalianza wapi mambo haya. Haya mambo hayatokani na Mungu kabisa, ni mchakato wa mwanadamu mwenyewe, kama tulivyosikia mahubiri, ndio akatengeneza tengeneza kikaja kifo, lakini Mungu si mapenzi yake. Na ndio maana yeye mwenyewe amekuja ameondoa kifo. Kifo hakipo kabisa, wala hakina nguvu. Na yeye alipoona kifo kimekuja, alitamka neno, Mungu alitamka neno hili moja, akasema mzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Alimaliza swala la kifo kabisa. Na tunajua jambo hili lilifanyika pale msalabani. Hakuna miungu wawili, yuko Mungu huyu mmoja. Hata kama tuna dini milioni, lakini hakuna dini inayookoa. Amen, amen. Mungu awabariki. Tunajisikia kuwepo katika ushirika huu, basi wote tufarijike. Mungu atufariji. Mungu awabariki
sana. Mimi na maneno machache tu ya kusema. Nimekuwa natembea tembea kwenda mikoani kwenda wapi, lakini wakati habari ya msiba imetokea nililazimika kuja, sababu baba yangu mzazi alipokuwa amefariki, Pastor Shija ndio aliongoza mahubiri nyumbani. Kwenye kwenda kumlaza mwili wa baba yangu, Pastor Adam ndio alimzika baba. Kwa hiyo nikasema siwezi kukosa kwa vitu vile. Yeye alihusika kwenye mazishi ya baba yangu, kuongoza ibada na hata kwenye mazishi kabisa kaburini. Kwa hiyo niwape tu pole, hasa kanisa la Tanga, lakini Mungu yeye anajua anachokifanya. Muda wake wa kufanya kazi ulifikia hapo, kutoka hapa kwenda mbele Mungu ana mipango, yeye ni Mungu anapanga mipango kabla hata ya kanisa kuanza. Kwa hiyo mtegemeeni Mungu, yeye anamweka mtu mpaka mahali fulani kisha anamuondoa. Tutawaombea na Mungu awabariki sana.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni familia, wachungaji pamoja na wananchi wote tuliohudhuria kwenye mkutano wa mzee wetu, kiongozi wetu, msimamizi wetu wa mtaa wetu, mzee wetu Mzee Adam. Nawiwa nashindwa kuongea kwa sababu mzee huyu, kusema ule ukweli, kama walivyozungumza baadhi ya wachungaji hapa niliowasikia, Mwenyezi Mungu atajua pa kumweka. Ni mtu muhimu sana mtaani kwangu, alikuwa akiniasa mambo mengi mimi kama kijana wake, lakini mimi niseme mapenzi ya Mwenyezi Mungu hayana budi kupokelewa. Mzee wetu sisi tumeishi naye vizuri sana mtaani. Kwa hivyo kwa niaba ya Ya wananchi wa mtaa huu wa Swahili ulio kwenye kata ya Magaoni, wote wanaungana na familia ya mzee Adamu katika majonzi yaliyowakuta, pamoja na wachungaji wote waliokuwa wanashiriki na mzee wetu mzee Adamu, kuwapa pole ya dhati sana sana sana. Mimi kama mwenyekiti wao wamenituma nitoe pole kwa familia ya mzee. Poleni sana familia ya mzee Adamu. Basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jina la Bwana lihidimiwe. Amina. Kwa hivyo asanteni sana wachungaji, asante sana viongozi wangu, karibuni sana, tuko pamoja kwa ajili ya kwenda kumstiri mzee wetu katika nyumba yake ya milele. Asanteni sana.